Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Bibi zetu na babu zetu wahenga wa zamani ambao walikuwa ni ma-expert kwenye masuala ya mapenzi walishawahi kusema kwamba penzi siku zote ni kikohozi, kulificha huwezi. Ukijaribu kulificha sana utajikuta unabanja alafu waibike mbele ya watu. Utasikia watu wanakuuliza umelimeza au umetema. Zari the Boss Lady ameshindwa kabisa kuzuia hisia zake na ameshindwa kuyafanya mapenzi yake kwa private na ameamua kuyaweka public mbele za watu. Ameshindwa kabisa kumficha mpenzi wake mpya huyu, sijui tumuite King Bae Part 2, sijui tumuite New King Bae, vyovyote vile ambavyo utaamua kumuita muite hivyo. Na kuamua kupost, alianza kuposti mkono ukiwa kifuani mwake, akiwa ameukumbatia ule mkono wake, na mwamba naye ana mkono mkubwa kweli kweli. Akaanza kuposti bega. Right now sura nzima imepostiwa, japo naona kwenye sura ya huyu mwamba kama kuna giza hivi, nashindwa kujua ili giza limefata kitu gani hapo. Sidhani kama ni weusi wake huu. Maana kuna baadhi ya wataalamu wa mambo mmekwisha anza kumtania Shemela mpya kwamba ni mweusi na vitu vingine kama hivyo. Hata kama ni mweusi haina shida. Kama Zari amekwisha mpenda, sidhani kama sisi wataalamu wengine wa mambo tunapaswa kuingilia mapenzi yao. Yeye ni mweusi, lakini sidhani kama ni mweusi wa aina hii. Hapana bana, sio mweusi hivi. Ukijaribu kuangalia huku upande wa Zari huenda kuna mwanga ulikuwa umempiga Zari au kamera ilikuwa imemwashia mwanga sana Zari, alafu kule upande wa Shemela mwanga haukufika. Kama unavyoona, unaona mkono wa Shemela kwa hapa mwanzoni kwa Zari kidogo kunaonekana, lakini huku hakuonekani. Sasa wataalamu wengi wa mambo mmekwisha anza kumshambulia Shemela kwamba eti ni mweusi. Jamani, hata kama ni mweusi, Zari the Boss Lady ndio hivyo tena, amekwisha mchagua mpenzi wake huyo nyonga mkaliaini wake. So nyie wengine wataalamu wa mambo inabidi mkae kwa kutulia na muache watu wa enjoy mapenzi yao. Naona hapa Mange Kimambi amemporomoshea kichambo Zari the Boss Lady. Naomba nikusomee comment ya Mange kuhusiana na huyu baby baba mpya wa Zarina Hassan au Zari the Boss Lady. Mange Kimambi kupitia ukurasa wake wa Instagram ameandika ujumbe ufuatao: yaani ile siku tu Diamond Platnumz akashikana au ashikane viuno na Tanasha, haikuchukua masaa 24 Bitu Kinao naye akaposti sauti ako na Kiwibae, anamuita Kiwibae. Jamani, Tukinao naye akaposti sauti yuko na Kiwibae, ndio kaendeleza hadi leo. Dai akiwa single eti na yeye anakuwa single. Dai akiposti dem na yeye anaposti bwana, lazima atafute bwana amposti. Mwaka auishi huu atajioa tena, akweka emoji za kucheka. Lazima huyu siku Dai akioa sijui atakuwa na hali gani. Yaani siku Diamond Platnumz akioa sijui Bitu Kinao, yeye anamuita hivyo, sio mimi Zari, sio mimi nimekuita hivyo, ni nasoma ujumbe wa Mange Kimambi. Huyu siku Diamond Platnumz akioa sijui atakuwa na hali gani. So ukimsikiliza vizuri au ukisoma vizuri maelezo ya Mange Kimambi anaonyesha kwamba huenda Zari the Boss Lady anampenda Diamond Platnumz still up to now. Ila ukijaribu kuangalia sometimes ni kama huwa anataka competition fulani hivi. Ukijaribu kuangalia kwa jicho fulani utaona hicho kitu. Zari the Boss Lady sometimes huwa anataka kama competition fulani hivi na Diamond Platnumz. Nakumbuka siku ile Diamond Platnumz alivyokuwa pale Elements na Tanasha Donna Oketch, baada ya kidogo maaba pale kuwa kama yote kati ya Tanasha na Diamond Platnumz, tukaona Zari the Boss Lady amepost akiwa mikononi mwa mikono ya ujamaa ambaye ni King Bae mpya. Mimi pia nikaanza kujiuliza maswali mengi sana, kwa nini imekuwa baada ya Diamond Platnumz kufanya vile? Alafu kuna shabiki alienda kucomment kwenye moja kati ya posti za Zari na Zari the Boss Lady akamjibu yule shabiki. So watu wengi wakaanza kuweka doubts, da, kuna kitu gani hapa kinaendelea jamani, kati ya Zari the Boss Lady pamoja na Diamond Platnumz. Je, Zari haja move on, ame move in au imekuwaje kwaje? Maana baada ya masaa kadhaa tu tukaona Zari naye ameposti huko kwenye mikono ya mwanaume wake. This time around tunaona ameposti mpaka uso, japo kule sura ya King Bae haijaonekana kutokana na giza ambalo lilikuwa limetanda, na wataalamu wengi wa mambo wameanza kumporomoshea vichambo Zari the Boss Lady kwa kumwambia kwamba ilikuwa haina haja hata ya kumficha, kumbe mwenyewe anaweza kujificha. Jamani nyewe wataalamu wa mambo nyie. Oi no, wanaendana Japo sijamuona mwamba sura, nimeona kofia tu, lakini wanaendana at least. Zari the Boss Lady amepata anyonga mkaliaini wake, tutegemee ndoa au ndoa hapa haipo. Lakini naomba turudi nyuma. Kuna baadhi ya watu wanaweza kuhisi huenda nimeyasahau ya nyuma au tumeyasahau ya nyuma, lakini wataalamu wengi wa mambo waga hatuna desturi au tabia ya kusahau. Tutasahau vitu vingine kama masomo kama nini, lakini mambo kama haya hatuwezi kabisa tukayasahau. Tukirudi nyuma, Zari the Boss Lady kipindi ana date na yule King Bae wa kwanza, tulikuwa tunaona ma surprise kama yote, mara mandinga, mara sijui manini, lakini kubwa zaidi ni swala la ndoa. Zari tuliambiwa kwamba ye mwenyewe alituambia kwamba amefunga ndoa ya kiserikali na King Bae. Kipindi hicho Diamond Platnumz alikuwa na date na Tanasha Donna Oketch na alikuwa kwenye serious relationship na Tanasha. So Zari akadai kwamba amefunga ndoa ya kiserikali na King Bae, lakini end of the day hiyo ndoa ikayeyuka. Sasa hatujui iliyeyukia wapi au barafu wa moyo aliyeyushwa na joto la Dar es Salaam, ila South Africa kuna joto. Sasa sijui ndoa hiyo iliyeyushwa na kitu gani hasa. Baada ya Diamond Platnumz kuachana na Tanasha, tukaona tena mapicha picha kati ya Zari pamoja na King Bae ameisha, naye akawa single. So kitu ambacho au point ambayo ameisema Mange Kimambi hapa ina uhalisia wa asilimia kadhaa hivi. Baada ya Diamond kuwa single alipoachana na Tanasha, Zari the Boss Lady pia akawa single. Diamond akapost mapicha picha na mavideo video akiwa na Tanasha. This time alipokuja Tanzania Tanasha, tena Zari the Boss Lady ameanza mapicha picha akiwa na New King Bae. So tunashindwa kujua what's going on here, kitu gani hasa kinaendelea hapa. Diamond Platnumz akiwa na mtu, Zari the Boss Lady pia anajibu mapigo. Diamond akiwa single, Zari the Boss Lady pia anakuwa single. So kuna maneno ameyazungumza Mange Kimambi hapa yana uhalisia au yana ukweli wa asilimia kadhaa. Wewe maoni yako ni yapi kuhusiana na ili penzi jipya la Zari the Boss Lady? Kabla sijasoma maoni kutoka kwako, naomba nisome maoni ya mashabiki wawili watatu kuhusiana na hii new couple in town kati ya Zari pamoja na New King Bae. Watu anze na huyu anasema jamani, Zari the Boss Lady mbona anatapatapa sana. Mwingine huyu anasema hata hawaendani. Mwingine huyu anasema kulikuwa hakuna haja ya kumficha huyu King Bae, mbona mwenyewe haonekani yuko kama jamani. Wataalamu wengi wa mambo jamani, mna vibomu kama vyote. Nikijaribu kuangalia maoni ya watu wengi hapa naona kama wanamcrush hivi Zari the Boss Lady kuwa kwenye mahusiano hayo, lakini yeye ndo anajua utamu na uzuri wa hayo mahusiano ambayo yuko nayo sasa hivi. Naomba nisisome maoni ya watu wengi, nisome maoni kutoka kwako sasa. Maoni yako ni yapi? Drop maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, I mean comment section. Bye bye till the next time. Jina langu naitwa Middlesimba.